Ndipo mimi nilipoingia chumbani kwetu kule. Kaka alikuwa yuko ndani, kaka Michael. Mimi niliingia nikapanda kitandani kulala. Kaka Michael hakuridhika tu na kile alichokuwa amenifanyia kule tulipokuwa tuko mjini, lakini alihitaji kuendelea kunifanyia mambo yake. Kweli kaka siku hiyo alinikataza akiniambia sistahili kulala na nguo. Kwa jinsi ambavyo alivyokuwa ananishikashika, ilibidi mimi nikubali. Niliacha kuvaa nguo, sikutaka kupeleka tena kelele kule kwa baba. Nilipanda kitandani nami nikalala. Nilipitiwa na usingizi, lakini baadaye niliamka baada ya kukuta kwamba kuna kitu nakisikia ambacho kiko katika sehemu yangu ya haja kubwa. Kwa kweli alikuwa ni kaka yangu ndiye aliyekuwa ananifanya kinyume na maumbile. Mimi sikuwa na la kufanya, kwanza alikuwa amenizidi nguvu, alafu na mimi ni kama nilikuwa nimeanza kuzoea hivi. Kaka alifanikiwa kufanya akamaliza. Akachukua kitambaa akajifuta, akanifuta na mimi afu tukalala. Basi ilifika asubuhi nikaenda kuoga kama kawaida. Na hapo sasa, baada ya hapo tulikunywa chai asubuhi ile na baba aliondoka akaenda kazini. Siku hiyo mama yeye aliendelea kutulia pale nyumbani. Mama aliniita mimi kuniagiza kitu ambacho ilikuwa sio kawaida kabisa. Lakini mama aliniagiza dukani, katika duka la pale jirani na nyumbani, ili niende kumchukulia majani ya chai. Kweli mimi nilienda, lakini wakati narudi mimi, mama akiwa bado hajaniona, nilisikia mazungumzo ambayo yalikuwa yanaendelea kati yake yeye na kaka Michael. Hebu niambie mwanangu, kwa hiyo umesema kwamba umefanikiwa vizuri? Ah, ndio mama. Yaani yule mpaka sasa hivi nilivyomuona naona mwenyewe ashaanza kukubali. Hivyo hivyo, fanya hivyo kila siku. Na sasa ngoja nikwambie, sisi wiki hii tunaondoka, tunasafiri. Tutakaa huko na baba we, tutakaa na baba yake hata wiki 3 hivi tutakaa huko. Naomba usiniangushe, mfanye kila siku mpaka azoee, kwa sababu baba yake anajifanya kwamba anampenda sana. Sasa wewe hakikisha kwamba anazoea, hata kama ukiondoka atakuwa anaendelea kufanya na hao vijana wengine ambao walioko huku mtaani. Atakuwa ndio basi tena, baba yake atakoma. Kwa sababu si anajifanya kwamba anampenda sana kuliko nyinyi. Si anajifanya anawaonea nyinyi. Hiyo ndo dawa. Naomba usiniangushe, anakwambia kama ukiweza niambie, yani hata kama kuna dawa nitakupa uweze kufanya vizuri mpaka azoee. Nilisimama mahali hivi nikawa namsikiliza mama jinsi ambavyo alivyokuwa anaongea na kaka Michael. Sikutaka kuamini moja kwa moja kwamba mimi ndio ninayezungumziwa. Lakini baadaye nilihisi baada ya kusema, hebu ngoja kwanza. Wewe, mimi nitamhamasisha babako tuondoke hata kesho au kesho kutwa. Twende huko. Tukienda huko kwenye sherehe za wazee, nitahakikisha kwamba haturudi haraka. Wewe huku uwanja wa kwako. Lakini sasa hebu acha asije akarudi, sababu hajaenda mbali. Asije akarudi hapa alafu akagundua. Basi mimi pale ilinibidi nirudi nyuma wasije wakaniona. Nilirudi nyuma, nikarudi njiani kabisa, nikatafuta sehemu nikatulia kidogo kama dakika 5 hivi. Alafu nikaja huku nikiwa naimba imba ili kama kuna kitu anaongea basi wasije wakajionea aibu sana kama nikiwafumania. Nilifika mpaka pale nyumbani nikamkabidhi mama majani ya chai. Cha ajabu nilishangaa kwamba tayari alikuwa na majani ya chai mengi tu pale na alikuwa anaendelea kuyatumia. Hapo ndipo ambapo nilipogundua kwamba hakika mimi ndio nilikuwa nazungumziwa pale.
Lakini hata hivyo sikujua ni nini cha kufanya. Nilijua kabisa mimi ndo nazungumziwa ukizingatia maelezo ambayo yalikuwa yanatoka kwa mama. Lakini pia vile vile kwamba ananituma majani ya chai na wakati huo huo yapo. Kwanza ameshaweka jikoni na mengine bado yapo. Na chai yenyewe ile sijui alikuwa anapika ya nini. Kwa sababu tayari tulikuwa watu tulikuwa tumeshakunywa chai. Anyway, mimi niliamini kwamba labda kuna wageni watakuja, kwa hiyo ndo maana anaitengeneza ile iweke kwenye chupa. Basi bana, mimi nilimkabidhi na mambo mengine tukawa tunaendelea pale. Japokuwa lile jambo nililifikiri kwamba ni kwa nini linakuwa hivi. Lakini mpaka pale sikuwa na jinsi tena. Kwanza mimi nilikuwa ni mdogo. Kwa hiyo sikuwa na wazo sana la kufikiri ni nini cha kufanya. Lakini pia hata hivyo, nje ya hivyo, hata kama ningejua ni nini cha kufanya, mimi tayari mwili wangu tayari ulikuwa ushaanza kuhisi kama lile jambo ni zuri. Basi bwana, tulikaa siku tatu na hatimaye baba na mama walisafiri wakienda kwenye sherehe za wazee huko mkoani. Waliondoka na pale nyumbani sasa ni rasmi tulikuwa tumebaki mimi, kaka Tony pamoja na kaka Michael, lakini vile vile na wadogo zetu wale wawili pamoja na dada wa kazi. Kusema kweli, kwa kipindi kile ndicho kipindi ambapo nilipokuwa nikiishi maisha ambayo kwa kweli mimi nilikuwa nayafurahia, lakini nilikuwa sijui madhara yake. Tulikaa pale na kaka Michael alikuwa sasa ni rasmi, ni kama amenioa mimi. Alikuwa kila siku, yani kila akihitaji tu ananiita, tunakaa na mimi ndani, ananifanyia jinsi ambavyo anataka. Alikuwa ananiingilia kinyume na maumbile. Ndicho kitu ambacho alichokuwa anakifanya. Ni kipindi kile kile ambacho pia kaka Tony na dada wa kazi walikuwa kama ni mtu na mke wake. Pale ndani ni kana kwamba kulikuwa na watu wawili ambao wameoa. Kaka Michael akiwa amenioa mimi na wakati huo Tony akiwa amemuoa dada wa kazi. Ndivyo ambavyo tulivyoishi kwa kipindi chote kile ambacho mimi nilipo baba na mama walipokuwa hawapo pale nyumbani. Nilishangaa hata majina yangu yakiwa yanabadilika. Kaka alikuwa haniiti tena mdogo wake, lakini alikuwa ananiita mpenzi. Alikuwa anapenda sana kuniita mpenzi, baby, mara nini. Kwa kweli, kusema ukweli, ndani ya wiki mbili za mwanzo zile hali ndivyo ilivyokuwa, kaka yeye akiwa ananiita, lakini ile wiki ya tatu ambayo ndio wazazi walikuwa wanarudi, mimi ndio nilikuwa namfuata na kumhitaji kabisa. Nilikuwa sasa kuna muda nakaa hivi afu na misi, natamani anifanyie vile ambavyo alivyokuwa ananifanyia kila siku. Na kakangu kweli, kaka Michael alikuwa amezoea kabisa. Kwa sasa pale ndipo ambapo sasa alikuwa naye kuna muda hadi anaringa. Alafu mimi nilikuwa namsisitiza akienda kulala, wakati mwingine eti tukienda kulala anavaa suruali yake akiwa hataki. Mimi nilikuwa nang'ang'ana mpaka naifungua akiwa yuko kwenye usingizi, alafu nachukua mdudu wake naanza kumchezea. Nilikuwa namchezea, na wakati mwingine hata kama hujasimama nilikuwa nauelekeza katika sehemu yangu ya kutolea haja kubwa. Na pale ambapo alipoamka kwenye usingizi ndipo ambapo alipoendelea kunifanya kinyume na maumbile. Hali yangu ndivyo ambavyo ilivyoendelea mpaka pale ambapo wazazi waliporudi. Baba na mama waliporudi ni kipindi ambapo pia ilikuwa ni karibu sana na kipindi cha shule kufunguliwa. Kaka Tony yeye hakuwa na shida sana kwa sababu alikuwa anasoma shule ya pale pale jirani. Lakini kitu ambacho alibadilisha ni kuacha tu kulala chumbani kwa dada wa kazi, bali alikuwa anavizia wakati ambapo wazazi hawapo, yeye alikuwa anaondoka, ndipo anaenda kulala na dada wa kazi. Lakini kipindi ambapo wazazi wapo, alikuwa anaenda analala kule chumbani kwa kina Dani. Basi kipindi hicho kaka Michael aliandaliwa mambo yake ya shule ili aweze kurudi shuleni katika nusu mwaka ya pili. Na kweli Kaka Tony bwana, yeye tabia yake iliendelea. Kaka Michael aliendelea kunikandia kila siku usiku. Alikuwa akiendelea kulala na mimi kama mke na mume. Na mimi kwa sababu nilikuwa nimeshazoea, hata niliposikia kwamba shule zinafunguliwa na yeye anataka kuondoka, mimi niliumia sana. Kwa kweli nilijaribu kumsihi kaka kama ingewezekana abaki, lakini haikuwezekana kwa sababu alipaswa aende shuleni. Nilishangaa siku hiyo sasa ambapo ndipo ulikuwa ni usiku wa mwisho, ili kesho yake sasa kaka aweze kurudi shuleni kwao. Mama siku hiyo hakushikwa na usingizi. Alikuja mpaka pale chumbani kwetu usiku, mida ya saa 5 za usiku. Akaja akagonga mlango. Nilienda kuufungua. Nilipofungua tu mlango akaniambia, sitaki kuongea na wewe, nataka kuongea na Michael. Basi nilimpisha mama akaingia ndani. Alifika pale akamwambia kaka Michael, nikiwa hapo nasikia, hakikisha unafanya vizuri, Hakikisha unafanya vizuri. Wewe si ushapata mke bwana. Nimekuozesha huyo. Hakikisha kwamba unamfanya vizuri kwamba ile ya kumisi ukienda shule. Kaka Michael pale kitandani aliitikia akimwambia mama sawa. Na hatimaye mama alitoka pale ndani. Akaenda zake akarudi chumbani kwao. Nilipanda pale kitandani nikalala. Usiku huo niliuona wa moto kwa kweli. Japokuwa mimi nilikuwa nimezoea, lakini sijui kaka alikuwa amekula kitu gani. Siku hiyo alifanya sana. Aliniumiza sana siku hiyo kwa kweli. Mpaka asubuhi ile ambapo anakwenda sasa kujiandaa ili aondoke, bado alikuwa anarudi kunifanya tena ndipo aondoke aende shuleni. Siku ile nilishindwa kabisa kutoka pale ndani. Nilibaki nikiwa nimelala kutokana na maumivu ambayo niliyokuwa nayasikia. Hata kwenda kumsindikiza kaka Michael shuleni mimi nilishindwa. Kaka Michael yeye aliondoka akaenda zake shuleni. Kila nilipokuwa nimelala pale ndani nilikuwa nakumbuka mwili wake ulivyokuwa ni mkubwa. Kaka Michael alikuwa amejaliwa mwili utasema ni mjaluo fulani hivi. Yaani yuko form 3 lakini ni libaba. Akisimama hata na walimu hivi, unaweza ukasema yeye ndo mwalimu afu walimu ndo wanafunzi. Hisia zangu nikiwa pale chumbani zilikuwa zinakuja kila nilipokuwa nasikia maumivu. Nilikuwa namkumbuka tu kaka Michael. Ilifika mida kama ya saa 4 hivi, mimi ndipo nilipoamka na mimi kwenda kuoga. Nilimaliza kuoga, nilishindwa kutoka tena sebuleni hata kwenda kunywa chai. Hapo sasa baba alikuwa ameshaondoka na mama. Nilikuwa niko zangu pale ndani kidogo, dada wa kazi ndipo alipokuja. Dada wa kazi alikuja kunistua kwamba mimi niende nikanywe chai. Malan, Malan. Nilimuitikia angalau kishingo upande kuonyesha kwamba nimechoka sana. Naam. Vipi, unaumwa? Hapana. Mbona unaongea kama unaumwa? Sikumjibu tena. Dada wa kazi alisukuma mlango na vile kwa sababu nilikuwa sikwenda kuufunga baada ya kaka Michael kutoka. Alikuja mpaka pale kitandani. Akaniambia, vipi? Mbona kama unaumwa? Hebu amka. Shida nini? Hapana, hamna shida. Twende basi ukanywe chai. Dada wa kazi alinikumbatia kabisa akanishusha kitandani. Nikawa sasa mimi miguu yangu iko kitandani, lakini kila nilipokaa pale kitandani nilisikia maeneo yangu ya kutolea haja kubwa ikiwa yanauma sana. Ni kama dada wa kazi kuna kitu alistuka. Akaniambia, shida nini bwana? Twende moyo mdogo wangu ukanywe chai. Hapo mimi nilijitahidi nikashusha miguu yangu na mimi nikasimama. Dada wa kazi akawa amenishika mkono tukaenda naye mpaka pale sebuleni. Kila nilipokuwa nataka kukaa nilishindwa. Ilibidi sasa nilale pale kwenye sofa.
ndipo ninywe chai. Yani nilijiegemeza kwenye sofa kwa kama nimelala vile. Nilikunywa chai nikamaliza. Kwa kweli pale ndipo ambapo nilipomwambia dada kichwa changu kinauma, nia yangu ikiwa ni kwamba tu anipatie angalau Panado. Dada aliingia ndani akanichukulia Panado, akaniletea nikanywa pale. Baada ya muda ndipo niliposikia kama maumivu yamepungua. Shida ilikuja pale ambapo nilipotaka kwenda haja kubwa. Nilikuwa naumwa sana kwa kweli. Hali yangu ilikuwa sio nzuri. Nilijisikia vibaya sana. Lakini ndio hivyo, siku ya kwanza ilipita, ya pili, ya tatu, hali yangu ikarudi tu kama mtu wa kawaida. Na sisi pale tulikuwa tumeshafungua shule. Nikawa sasa mimi naenda sasa shule. Lakini nilipofika kama mwezi, baada ya miezi miwili kuisha, nilikuja kumisi sana kaka Michael na kutamani michezo yake ile ambayo aliyokuwa ananifanyia. Pale ndipo ambapo nilipokuwa nasumbua mpaka wanafunzi wenzangu. Nilikuwa najitahidi wanafunzi wenzangu, hasa wale wakaka wakubwa ambao waliokuwa darasa la 5, la 7, ndio ambao nilikuwa natamani kwenye kucheza tucheze nao. Nilikuwa najitahidi nijaribu kuwakalia kufanya hivi. Ni kweli kuna kaka mwingine ambaye nahisi aligundua kitu ambacho nilikitaka. Yule kaka alikuwa darasa la 6. Yule kaka ndipo sasa tulipoanza kutoroka shuleni, tunaanza kufanya naye huko porini, akawa ananifanya. Ile ndio iliyokuwa hali yangu mpaka tukafika mwezi wa 12 ule. Tulipofika mwezi wa 12 nilikuwa nikifurahi sana kwa sababu kaka Michael angerudi. Na pale sasa ningekuwa naipata sasa kule kule nyumbani badala ya kule shuleni ninavyohangaika mpaka nitoroke. Basi kweli tulipofunga shule kaka Michael alirudi, na mimi niliona kama ni fursa muhimu sana baada ya kaka Michael kurudi. Kwa kweli nilifurahi, nilimkumbatia kwa shangwe, na baba pengine alihisi kwamba anafanya vile kwa sababu yule ni kaka yangu. Hata hivyo mimi moyoni mwangu nilikuwa na jambo jingine kabisa. Kaka alikuja pale, tulimpokea vizuri na hatimaye usiku tulipoenda kulala nilimueleza kaka nimekumisi sana. Akaniambia nimerudi mpenzi wangu. Oh. Bana, usiku huo kwa kweli nilienjoy sana kwa sababu sasa nilikuwa naona inafiti ile ambayo ndio yenyewe. Kaka Michael alikuwa anajua kunifanya. Alinifanya sana. Kipindi kile mimi nilikuwa naona kama raha. Na vile ambavyo alivyokuwa ananipa vizawadi zawadi, anafanya hivi na vile, mimi nilikuwa najua kabisa kwamba kaka Michael ananipenda sana. Sikujua ni nini hatma ya kile ambacho alichokuwa ananifanyia. Maisha yangu yaliendelea vile mpaka likizo ile ikaisha. Mimi nilikuwa siwezi kabisa kukaa mbali na kaka Michael. Kila mahali alipokuwa anaenda nilikuwa naenda naye. Ilikuwa ni mwezi ule sasa ambapo sasa tulikuwa tunapaswa tukifungua shule mimi niende darasa la 3, kaka Michael naye awe anaenda form 4, mwaka wake wa kumaliza. Tulimaliza sikukuu zile za Krismasi na mwaka mpya, hatimaye kaka alirudi shule. Wakati anarudi mimi kule ndani siku hiyo aliniacha mimi nikiwa nalia sana. Siku hiyo sasa nilikuwa silii kwa sababu ya maumivu. Kulikuwa hakuna namna yoyote ambayo kaka angeweza kufanya mimi nikaumia. Nilikuwa nimezoea sana. Na mimi sasa ni kama nilikuwa nimekuwa fundi wa kufanya kinyume na maumbile. Alinifanya kaka yangu. Alivyoondoka kwa kweli nililia. Nilikuwa nalilia dudu tu kwamba kaka anaondoka, narudi tena kwenye matatizo ya kutafuta wanaume wengine nje. Unajua kama mimi vile sio mwanaume. Basi bwana, haina budi inabidi tu nikusimulie. Huenda kuna kitu na utajifunza katika hili. Basi bwana, mimi ni japokuwa nililia sana lakini hali ile iliisha. Ilibidi nianze kuzoea, nikiamini kwamba kaka atarudi na mambo mengine yataendelea. Pale sasa hata hali yangu nilikuwa sipendi sana mimi. Tulipofungua shule nilikuwa sipendi kabisa kukaa sana na wanaume. Nilikuwa napenda sana kukaa na wale wadada wa darasa.
Automatic tu nilijikuta kwamba mimi napenda kukaa na wanawake. Tabia zao zile ndizo mimi nazipenda zaidi. Mwalimu mmoja aliniita akaniambia, shida yako ni nini? Mbona unapenda sana kukaa na wanawake? Niliongea naye kwa hali ya maringo kama vile na mimi naongea kama Sauda. Kwani kuna shida? Wala si wanadamu kama mimi. Wewe, mbona unabana sauti kama mtoto wa kike? Una shida gani wewe dogo? Mwalimu bwana, hebu niache bwana. Niache mimi nikacheze na wenzangu kule. Sasa nisikilize. Unaenda wapi kwani? Naenda kucheza na kina Sauda. Wewe dogo, una shida gani lakini? Mbona kama unabadilika sana dogo? Yaani wenzako wako kule wanacheza mpira afu unataka uende ukacheze na watoto wa kike. Sikia, nitakuja kukuchapa sasa nikikuona na watoto wa kike wewe. Nenda kaka na wanaume kule. Mbona unakuwa dogo vipi? Eti Mwalimu Zugu unamuelewa dogo? Aisee, mimi simuelewi. Unajua dogo. Mbona lakini darasa la kwanza kuwa hivi? Dogo sasa hivi naona anabadilika kinyama yani. Yaani mimi nakwambia sasa hivi yani tabia zake, yani akina Swalumu akina nani wote sasa hivi hataki kuwa karibu nao. Hivi unakumbuka huyu dogo na Swalumu alikuwa ni mtu wa karibu sana. Wakichelewa walikuwa wanachelewa wote, kuwahi wote. Sasa hivi dogo vipi? Yaani sio dogo haeleweki, yani sasa hivi yani kila saa kina Sauda, kina Mariamu ndo watu ambao yuko nao tu kila saa. Au dogo kuna watu washaanza kumfanyia mambo sio nini? Au dogo sio riski. Mwenyewe mimi nahisi hisi. Yaani dogo sasa hivi hapa hivi tusipomkazia huyo ataharibika huyo. Ha. Tena mwanangu, kwa huyu dogo ninavyomuona, Mwalimu Chidi asije akajua. Ticha Chidi ndo mambo yake hayo. Yaani akishagundua kwamba dogo namna gani vipi? Ah, I say. Kutakuwa na mambo mengine hapa shuleni I say. Mwanangu, Chidi yule pale si anawaingiliaga mwanangu. Hata mashoga wa mtaani huko si ndo anacheza nao. Si ndo hizo sasa. Sasa kikapata kakachalika watu ndo kadogo si ndo atakaribu kabisa. Ah, mwanangu, haki ya Mungu mwanangu. Huyu dogo sasa hivi yani tuwe tunamtia fimbo tumsimamie dogo huyu mpaka dogo awe anacheza na wanaume kule. Ah, mwalimu unasema hivyo mwanangu, lakini hata kama mwanangu tukifanya hivyo, kama sio tu. Yaani kama watu washaanza kumbabajua huko mtaani. Kama sio tu aisee. Sasa hebu sikia mwalimu. Huyu anaweza akafanywa hivyo na watu gani wengine? Mtaani watu gani? Labda huko huko nyumbani, wajomba nani huko huko. Labda ndo wamharibu dogo. Dogo mtaani mtaa gani huyu dogo anakaa mpaka watu wamfanye hivyo? Amna, huyu labda watu wa nyumbani. Oya, sema ndo hivyo mwanangu, tunaweza pia tukawa tunamuhisi dogo watu afu dogo sio. Lakini kweli ana viashiria ujue. Ndio hivyo mwalimu. Yaani mwalimu unasikia mwanangu? Yaani teacher wewe angalia huyu dogo. Kampani zake hata darasani ukiingia sasa hivi kila saa iko na watoto wa kike. Sasa juzi ile Jumatano nimefika eti pale namkuta watoto wa kike darasani wamejipaka wanja eti naye kajipaka. Kajipaka eti wanja na yeye eti. Eti mpaka rangi kwenye vidole eti na yeye walivyokuwa wanajipaka mamiti yale mamikuyu yale marangi yake eti naye amejipaka eti. Ah! Kweli? Mimi nakwambia mwanangu, mimi silimtia nikamcharaza. Nataka nimchape sana sema nikaona hapana, nikampiga tu kama fimbo moja hivi afu nikamwambia arudi kukaa. Nilijua kabisa kuna shida hapa. Oh, I say basi kama ndo hivyo dogo, I say dogo ndo basi tena mwanangu, dogo asharibika mwanangu. Ah, ndo hivyo bwana, lakini sisi kama walezi hapa shuleni inabidi tuishi naye kwa heshima mwanangu. Tujaribu kumrudisha kwenye reli aweze kukaa kwenye hali ya kawaida. Ah. Kweli I say, yani mwanangu unazaa mtoto wako wa kiume mwanangu, alafu ndo hivyo anakuja kuwa hivi. Isilana hii mwanangu. Ndo hivyo mwanangu. Basi mimi pale nilikuwa nimeshaondoka pale nikaenda zangu. Kwa kweli japokuwa mwalimu alinitishia kwamba atanichapa nikienda kwa kina Sauda, lakini mimi sikuweza kwenda kwa kina Salum kule walipokuwa wanacheza. Nilirudi pale pale kwa kina Sauda walipokuwa wamekaa wanacheza, ndipo na mimi nilikuwa napenda pale. Yale maisha yalikuwa kwangu darasa la tatu. Walimu walijaribu kuniita mara kwa mara kunihoji ni kwamba nakumbwa na nini.
Mimi nilikuwa sioni utofauti wowote kwangu. Nilikuwa naona ni kawaida tu. Hata kukaa na wale kina Sauda, kina Mariam, nilikuwa naona ni jambo la kawaida kabisa. Sikuwaza kwamba pengine ni jambo baya au vipi. Nilikuwa nashangaa kwa nini mara kwa mara walimu walikuwa wananiita kule ofisini. Walimu walikuwa wananiita, wananihoji, na baada ya hapo wananiachia. Basi mimi bana niliendelea vile nikiwa na zile hali. Nilikuwa natafuta wakaka wa mtaani, na walikuwa wananifanya na mimi na enjoy. Wakiwa wananifanya mimi nilikuwa nafurahi sana. Mwezi wa 9, kipindi niko darasa la 3, Mwalimu Chidi kweli alikuja nyumbani. Nakumbuka alikuja pale nyumbani, nikamkuta akiwa anaongea na mama. Akaongea na mama, mimi nilikuwa sijui anaongea nini pale sebuleni muda ule baba akiwa hayupo. Baada ya hapo alikaa mpaka baba akarudi. Baba aliporudi bana, tukiwa tumekaa mezani wote, Mwalimu Chidi alianza kusema kwamba anaomba eti akakae na mimi. Alipoulizwa nini, alisema anataka nisaidie sana masuala ya masomo na nini, alafu ananipenda kukaa na mimi. Mimi nikajiuliza mbona Mwalimu Chidi sijai hata kuwa karibu na yeye. Sema poa. Baba naye hakumkubalia moja kwa moja, lakini alimwambia kajaribuni kukaa naye. Kajaribu, kama mkielewana kaeni, lakini kama mkishindwana ndo hivyo. Kwa sababu yule dogo huyu namjua vizuri Malani. Malani anapenda sana wadogo zake, anapenda kila saa kae nao. Sasa sijui kama ataweza kukaa huko. Si jirani hapa bwana mwalimu mzazi. Hapa ni jirani, si anakuja tu anawaona wadogo zake kama kawaida. Jaribuni. Basi bwana, siku ile mimi niliondoka na Mwalimu Chidi. Aliposema vile, mimi nikaondoka naye. Tukafika nyumbani kwake. Tulipofika nyumbani kwake, Mwalimu Chidi hata kabla sijamwambia, Mwalimu Chidi alianza kunishikashika. Akanipeleka mpaka chumbani kwake. Na mimi sasa pale nilikuwa tayari, mimi nimeshazoea hizo mambo. Kwa nilikuwa naelewa kabisa kinachoendelea. Nilifurahi, nilijitanguliza mwenyewe pale kwenye kitanda. Nikaanza sasa kumtikisia tako langu ili aweze kunifanya. Mwalimu Chidi kweli bwana hakuchelewa. Hata jinsi ambavyo alivyokuwa ananiingilia kinyume cha maumbile, nilijua kabisa huyo ni mzoefu. Alikuwa anajua ni wapi anifanye ili mimi niweze kunogewa vizuri. Oh, Mwalimu Chidi alinifanya vizuri. Jamani, siku ile nilimwambia mwalimu mimi sirudi nyumbani. Nilifurahi sana jinsi ambavyo mwalimu alivyokuwa ananifanya. Kuanzia siku ile basi mimi nikawa naondokea nyumbani kwa Mwalimu Chidi. Naenda shuleni. Kikaa jioni kurudi tunarudi. Mwalimu Chidi sasa pale alikuwa ananifanya kila siku, usiku, asubuhi kabla hatujaenda, Mwalimu Chidi alikuwa ananifanya. Nikiwa kule ndani mwalimu alikuwa anapenda kunipa eti matisheti tu makubwa ndio nilikuwa navaa. Na muda mwingine tu wakati wa kula ananipakata. Ananichezea chezea ume wangu hapo, anauchezea, lakini muda huo akiwa amenipakata mimi. Eti chakula ananilisha, ananiambia mimi ni mpenzi wake, lakini nisije nikasema shuleni. Bana, ilifikia muda sasa mpaka pale shuleni walimu wengine kumbe walikuwa wameshagundua. Walikuwa wanatusema vibaya. Wanatusema eti kwamba wanamsema Mwalimu Chidi kwamba yeye anatoka na mimi na amenifanya kama mke wake, japokuwa mimi ni mwanaume. Nilizisikia hizo, lakini kwangu haikuwa ni shida. Na nilikuwa siumii chochote, si wazi. Nilikuwa nafurahi hata wakisema vile, hata pale ambapo nilipokuwa nagombana na marafiki zangu, wale wengine watoto wa kiume wakiwa wananisema sema, oh wewe si nini, si mke wa mtu, si nini. Nilikuwa hata siwazi, siumii, kwa sababu mimi si toka niko mdogo mdogo tayari vile vitu nishazoea. Hata nilikuwa siwazi. Tulimalizia mwaka ule mimi, tukaingia mwezi wa 12. Sasa mwezi wa 12 ule kaka pale alikuwa tayari ameshamaliza mitihani, kwa sababu yeye alirudi hata kabla mwezi wa 12. Alipomaliza mitihani yake tu ile ya form 4 mwezi wa 11, akaja sasa nyumbani.
Alipokuja nyumbani mimi nilikuwa sasa mimi natoroka. Naondoka kwa mwalimu kule naenda nyumbani. Nakutana na kaka Michael. Yaani pale kipindi kile nilikuwa napata raha kwa sababu nilikuwa nafanya pote pote. Nilikuwa na mwalimu Chidi wakati huo na kaka Michael. Jinsi ambavyo nilivyokuwa nazidi kuwa mkubwa ndivyo ambavyo mimi nilivyokuwa nabadilika kuelekea kama mtu wa kike zaidi. Bana hata kaka Michael alipokuwa anaenda shule, akaenda advance, kila akirudi bado mimi nilikuwa nakuwa kama ni mke wake. Mwalimu Chidi pia hakuniacha. Lakini Mwalimu Chidi alikuwa ananiumiza moyo sana kwa sababu kuna wakati alikuwa analeta mashoga wengine pale nyumbani, yani wanaume wengine, na anawafanya pale pale nyumbani nikiwa najua. Ile jambo lilikuwa linaniumiza sana. Yani mimi nilikuwa na wivu na mwalimu. Nilikuwa naona kama wale wanaume wengine wanafaidi sana kutoka kwa mwalimu wangu yule. Nilikuwa nawachukia sana wale mashoga ambao walikuwa wanakuja pale nyumbani. Hiyo ndio iliyokuwa inasababisha na mimi niwe naendelea kuwa na kaka Michael kila anapokuja. Yaani ilikuwa ni kama namlipizia mwalimu vile. Bana hali yangu mimi ilibaki kuwa vile mpaka kufikia kipindi tunaingia darasa la 7, shule nzima na walimu walikuwa wanajua kabisa kwamba mimi ni mwanaume lakini sio mwanaume halisi bali mimi ni shoga. Ilifikia sasa mpaka nafika darasa la 7 nilikuwa sio mwalimu Chidi tu. Nilikuwa nimeshatoka na walimu wa kiume karibu wote pale shuleni. Na kila mwalimu ambaye alikuwa nikitoka naye alikuwa lazima tu anihitaji tena. Walikuwa wananisifia eti kwamba mimi ninaweza sana. Eti mimi mtamu sijui nini. Sasa mimi nilikuwa na enjoy jinsi ambavyo walivyokuwa wanasifia. Nilikuwa ndio hali yangu sasa kila, yani nilikuwa natoka na walimu wa kiume karibu wote pale shuleni. Basi bwana, mimi ile darasa la 7 ndipo ambapo sasa nilikuwa mimi najiunga. Nilikuwa nimepata sasa marafiki wengine ambao nao walikuwa ni wanaume ambao sio wanaume halisi. Walikuwa wanapatikana kwenye madanguro, kwenye mitaa. Wakawa sasa wale ndio marafiki zangu. Kipindi kile ndipo hali yangu ilipokuwa ni mbaya zaidi, kwa sababu nilipokuwa la 7 sasa umri wangu ulikuwa umekuwa mkubwa. Alafu sasa nilikuwa napata fedha kwa kufanya vile. Walimu walikuwa wananipa fedha. Lakini pia vile vile nilipokuwa naenda muda wa mchana kule kwenye yale madanguro ambapo kulikuwa na wanaume wengine wenye tabia kama zangu. Wanaume wengi sasa wale halisi walipokuwa wanakuja pale walikuwa wananipa hela nyingi sana mimi. Huwezi amini, kuna mwanaume huyo ambaye alikuwa anatoka kisiwa cha Mafia. Alikuja pale. Hapo sasa ndo tushamaliza mtihani wa darasa la 7 hapo tuko mtaani. Kwa hiyo mimi nilikuwa nikitoka pale nyumbani naenda zangu, tukishamaliza kazi mimi naenda zangu kule kwa mashoga zangu wa kiume kule. Yule kaka bana alikuwa anakujaga na gari yake. Alikuwa anatoka yeye huko kisiwa cha Mafia. Yule kaka alikuwa ananihonga hela ndefu bwana. Alinifungulia mpaka akaunti ya benki. Alinifungulia akaunti ya benki, akaniambia kwamba mimi nitakuwa nakuingizia pesa yako humu. Kaambia sawa. Basi kulikuwa tunaendaga matanuzi na yule kaka. Mji mzima ni sisi kila mahali. Usiku au hata mchana, muda ambapo tulikuwa tunajisikia, tulikuwa tunaenda tunafanya naye kule. Alikuwa ananipenda sana ule kaka. Kipindi hicho sasa mimi nilikuwa napiga makeup kama mtoto wa kike. Sauti yangu hapo nilikuwa naibana. Yaani nilikuwa ndani ya gari hivi kwa hujaniangalia kwa chini, usingeweza kuamini kama mimi ni wa kiume. Yaani mimi nilikuwa ni fulu mwanamke. Yaani mwanamke yani. Yaani ilifikia kipindi nachukia jinsia yangu. Nilikuwa natamani hata kama kuna uwezekano huu mdudu ukatwe utupwe. Nilikuwa sitaki hata kuona. Yaani kati ya vitu vilikuwa vinaniboa kwenye mwili wangu ni ule uume. Nilikuwa nauchukia, nachukia, nachukia tena. Nilikuwa natamani tu hata nipate ajali siku moja ule ukatike uondoke. Lakini ndio hivyo, ilikuwa haiwezekani. Basi bana, yule kaka wa kisiwa cha Mafia alikuwa anaitwa Karim. Wewe. Yule kaka aisee, nakwambia alikuwa ananiunganisha mpaka kwa washikaji zake wengine. Walikuwa wakija pale Wananipa hela ya kutosha, naenda nalala nao. Nilikuwa na uwezo wa kulala mpaka na wanaume watatu siku moja. Wenyewe walikuwa wananiambia mimi ni reli. Asema wembamba reli tu. Hapo sasa kipindi hicho matako yangu nami yamekuwa laini, yanapendeza, yani nakwambia. Mbona hadi wanawake walikuwa wananichukia? Yaani wanawake wengine walikuwa wananichukia, wananiambia eti mimi nawazidi uzuri na wachukulia wanaume zao. Na ni kweli mtaani pale mimi nilikuwa nachukua kila mwanaume. Yaani wanaume za watu wengi sana walikuwa wamelala na mimi. Wamama pale mpaka siku moja wakawa wamenifungia, wamekusanyika kikundi, wamekuja pale nyumbani kwetu kunichambia pale nyumbani kwetu. Pale babangu alishangaa sana. Yaani babangu aliona aibu hadi akaingia ndani. Mama yangu yeye akawa anacheka. Mama pale nyumbani yuko he he he. Ai, makubwa. Mwanaume amekuwa hivyo tena. Anacheka pale ni kama ananisuta mimi pamoja na yani anasaidia wale kina mama pale kunisuta kwamba mimi nawachukulia wanaume zao. I say. Basi bana, baba siku moja aliniita. Akaniuliza mambo mengi sana. Akaniambia, hebu nisikilize, mimi nataka niongee nawe kwa upendo. Ni kitu gani kinakupelekea uwe hivi? Nikamwambia hapana baba, mimi nilizoea tu toka nikiwa mdogo. Akaniambia umezoeaje? Ndio hivyo, mimi nilizoea. Nilizoea tu nikiwa mdogo, mimi sijui hata kama ni jambo baya, kwani ni kitu kibaya? Wewe ushawahi kuniona mimi nikiwa nafanya hivyo? Mimi sijui. Mimi nimezoea hivyo hivyo baba. Kwani kuna shida? Wewe nani? Wewe ulianza na nani? Nani alikuzoesha? Mimi nilianza na kaka Michael, ndo tulianza naye. Tulikuwa tunafanya naye, ndo nikazoea hivyo. Na haiwezi kubadilika tena. Sasa hivi mimi nishajikubali, mimi napenda kuwa hivi nilivyo. Kwamba wewe unapenda kuwa hivyo ulivyo. Na Michael ndiye ambaye alikufundisha hizo tabia? Ndiyo. Mbona baba, lakini kama unaongea kama ni kitu kikubwa sana. Mimi muda wote nitaolewa na mume wangu atajitokeza, atanioa. Hivi Malani, unajua kwamba wewe ni mwanaume? Mwanaume anaolewaje? Baba, nimeshakwambia mimi nishapenda yale. Na sitamani kwa kweli, kama mkiendelea kunisumbua niko tayari kunywa hata sumu. Sitaki mtu anisumbue. Mimi napenda hivi nilivyoumbwa, ndivyo ambavyo mimi napenda. Napenda kubaki kama hivi hivi. Mnavyofanya, mnavyosema sijui najifanya mwanamke sijui nini. Ndio hivi nimeshazoea na napenda hali yangu. Sitaki hizo tabia zenu. Mimi nimezoea toka hapa nyumbani. Kama ulikuwa unajua ni vibaya baba, wewe ungemkataza kaka Michael toka kipindi kile. Kipindi chote hicho mimi nakuwa, mimi maisha yangu ndo naishi hayo hayo. Leo hii unaniambia ati sijui tabia mbaya sijui nini. Mimi tena baba, mkinisumbua tu hapa nyumbani mimi naenda kujiua. Babangu nilimkuta akitoka na machozi sana. Baba alilia sana. Akamuita mama. Mama ndiye akaja pale. Akamwambia, hivi mke wangu, unajua kwamba Michael ameniharibia mtoto wangu? Mama alipomwambia vile akacheka. Akaanza, watoto wa wenzako ndo unaona kwamba wanaweza kuharibu wa kwako. Habari ya kwamba mwanangu ameharibika, unaona tu mwanao ndo anaweza kuharibika, si ndivyo? Kwani huyo si alitaka mwenyewe? Alitaka mwenyewe, na yule ni mwanaume. Lazima amkaze, kwani wewe ukazi? Wewe mama nani, hebu nisikilize. Huyu mtoto sasa tunamrudishaje katika hali yake ya wanaume? Kwa sababu mpaka sasa hivi hapo alipo unaona mpaka anakuja kuchambwa na wanawake humu. Ni aibu, aibu na laana katika familia hii. Tunafanyaje tuweze kumrudisha? Hehehe, umrudishe wapi? Wewe ulikuwa unaona wanangu ndo wabaya. Haya sasa, kaa na wakwako huyo. Mwanaume anapakuliwa na wanaume wenzake. Ehe, iache hiyo, kunywa kidonge hicho, japokuwa ni kichungu lakini ndo hivyo. Kunywa baba nani, si ulikuwa unaona wanangu ndo wanaweza kuharibu familia. Haya, shoga lako hilo hapo. Mwanaume huyo hapo. Mke wa mtu huyo. Haya, kama ukinisumbua naweza kuondoka hapa mie. Siwezi kukaa na lishoga humu ndani.
Maana ni mbona wewe unaongea kama una furaha sana? Ndio, na furaha. Wewe ulikuwa unawatesea wanangu? Ndio. Na furaha. Ngoja kwako naye, ngoja akuletee mume. Ngoja akuletee, ngoja aolewe. Nitamnunulia na dela mwanaume huyo. Si ashakuwa mwanamke, anaona sisi tunafaidi sana, ameamua kupakuliwa. Jamani, yani mimi nacheka yani. Nacheka baba nani? Wa kwako huyo, usiseme mtoto wetu, sema mtoto wako. Wewe huyo si wa kwako, mimi nazaa mashoga. Ehe. Nikome huyo wa kwako na wanawake wako wenye laana. Why? Niache. Mwite mama yake aje amchukue. Haya mambo unazungumzia na mama yake, sio mimi. Mwite mama yake, sio mimi. Sio mimi jamani. Mimi mtoto wangu ni kidume, ndio maana analalamikiwa. Michael, unamuonaje? Tony, unamuonaje? Ushakusikia anapakuliwa? Hao ni wanaume. Mimi nimezaa wanaume. Achana na huyo mwanamke wako. Sio nini? Alizaa mwanaume wa kike. Ila na tena mimi simtaki hapa nyumbani asije akaniharibia watoto wangu. Simtaki kabisa. Kina Dani wangu hapa asije akaanza kuwaharibu. Sitaki, sitaki. Muondoe hapa nyumbani. Sasa mama alipoongea vile mimi nikafurahi, nikasema yeye mama, mimi bora niondoke hapa nyumbani. Nikakae huko. Mimi sitaki kukaa hapa nyumbani. Kwanza mnawanisema sema sana. Bora mama umeongea, ndio mimi nataka niondoke hapa nyumbani. Mimi pale nilikuwa naongea vile nikitamani niondoke pale ili niende zangu nikae kwa uhuru na mafia wangu huko, nikae zangu huko. Mimi nilikuwa napenda hivyo. Bwana baba pale akawa anabaki analia tu. Analia. Baba analia machozi mpaka namshangaa. Sasa baba analia kitu gani? Yaani ina maana baba hataki mimi nipate raha au? Kwa kweli mimi nilikuwa namshangaa baba yangu. Nilikuwa namshangaa baba sana. Basi siku hiyo ikapita bana. Babangu akawa tu sasa hana amani. Akija nyumbani akinitazama muda mwingine analia. Mimi pale nyumbani nilikuwa sijaondoka. Matokeo yakatoka. Nimetusua vizuri. Mimi darasani nilikuwa vizuri. Yaani pale ndo tumeongoza kina Sauda kina nani. Wale wale mashoga zangu ambao napenda kukaa nao. Sababu darasani mimi nilikuwa na akili. Hapo sasa ni kwenda form 1. Nikawaza sijui niende shule, sijui niachie form 1 kama watu wengine. Basi bana mimi nilikubali bana nikaenda shule. Wakati niko pale shuleni mimi kitu ambacho nilichokuwa natamani nilikuwa naangalia tu walimu wale wa kiume ambao wanakuja pale wageni, ndio nilikuwa natamani tu. Kila mwalimu wa kiume aliyekuja pale, sijui field, sijui nini, mimi nilikuwa natamani, nilikuwa natoka nao. Katamani sijui niachege ile form 1, kama rafiki yangu mmoja alikuwa anaitwa Digna aliachaga form 1. Huyu yeye aliacha tu mwenyewe kwa sababu ya kupenda, yeye alikuwa anapenda tu wanaume, yeye alikuwa wa kike, alikuwa anapenda wanaume huyo. Digna alikuwa anapenda wanaume. Sasa mimi pale ndipo kilikuwa tena kinagombanisha kwa sababu ni kama tulikuwa tunagombania wanaume. Yeye aliachaga akiwa form 1. Lakini pia hata hivyo akili alikuwa hana, alikuwa kichwa maji, kichwa mbumbumbu. Yaani kichwa chake mbumbumbu, yeye wanaume tu. Alikuwa na wanaume. Nakumbuka mpaka tumegombana, alikuwa na mwanaume mmoja alikuwa anaitwa Tariki. Yaani huyo ndo alikuwa anapenda. Sasa yule Tariki, mimi na mimi kipindi hicho nilikuwa namtaka. Sasa kipindi hicho nikiwa namtaka, afu Digna na yeye kipindi hicho ndo anatoka naye, nakwambia yani alikuwa ananiboa mpaka tulikuja tukakorofishana. Tumekorofishana pale yeye kwa sababu alikuwa anapenda sana wanaume, na basi form 1 ile ile akaacha. Mimi sasa walimu walikuwa wananipenda sana kwa sababu mimi nilikuwa najua, yani darasani nilikuwa nashika vitu vizuri, nashika namba, japokuwa ndio hivyo walimu wa kiume mimi nilikuwa natoka nao. Rafiki yangu Digna kwa kweli aliacha. Aliacha pale pale. Kwanza alikuwa anapata masifuri tu, akili hana. Yeye wanaume tu kila wakati. Akaachia huko huko form 1. Basi bana, mimi nakumbuka nilipataka mkaka mmoja alikuwa anaitwa Tom.
Alikuwa amekuja field. Alikuwa anatoka chuo kikuu cha Dar es Salaam. Alikuwa amekuja pale field. Yule kaka bana. Yule kaka bana ni mmoja wa wanaume ambao nilikuwa naopenda sana jamani. Nilikuwa na enjoy. Nilikuwa na enjoy yani. Wewe. Yule kaka bana sijui alikuwa amejifunzia wapi bana. Yaani hilo tako alikuwa ananitia mkunduni mpaka mimi mwenyewe nasema hii kweli hii ndio hii hapa. Basi bwana, mimi kusema kweli hata nikiwa sekondari nikawa sasa mimi siwezi kukaa na wanaume ambao sio kwamba nawahitaji. Mimi nilikuwa na ukikuta niko na mwanaume wajua kwamba mimi nahitaji nikalale naye. Marafiki zangu kampani kubwa ikawa ni wanawake. Wanawake tu huku na kule. Na kule mtaani sasa nikitoka shule kule mtaani na kuna mashoga sasa kule kwenye madanguro ndipo ambapo mimi naendaga kule. Nilikuwa napata hela wewe. Waweze amini mimi nilinunua kiwanja kipindi niko form 1 cha milioni 10. Nilinunua kiwanja. Niliona kwa kweli maisha yale yanalipa sana. Nilipata hela nyingi aisee. Sasa kipindi tuko form 2 walikuwa wamekuja walimu pale yani ni guest speakers, yani ni wageni walikuwa wamekuja pale kama walimu, lakini walikuwa wamekuja kufundisha masuala ya kijamii, nini, mambo kama yale. Sasa wakati wanakuja pale kutufundisha, wameingia darasani tumekusanywa, eti na mimi wa kiume eti wamenipeleka kwa wanaume. Walimu waliposema wa kiume waende darasa lile, wa kike humu, mimi nilitaka kwenda kule kweli kwa wanawake, lakini wakakataa. Walimu wakanikataza, nikaenda kule kwa wanaume. Wakati tuko kule ndipo ambapo mgeni yule alikuwa ni daktari by professional, ni daktari. Sasa alikuja pale kwa ajili ya kutufunza mambo kadha wa kadha. Ndipo akawa anatufundisha, akaanza kugusia mambo hayo, matatizo hayo yanayotokana na hizo hali za mwanaume kufanya mambo kama mwanamke. Akatufundisha sana vitu vingi pale. Sasa katika kufundisha alinigusa sana baada ya kusema kwamba wanaume ambao wana tabia mbaya za kuwa kama wanawake wanaweza kubadilika na kurudi katika hali yao ya kawaida. Aliongea sana, akaongea si masuala ya homoni, masuala ya nini. Alielekeza vizuri sana kwamba inaweza kubadilika. Sasa unajua, na mimi kipindi kile nilikuwa nishaanza kujifeel vibaya, najisikia vibaya wakati mwingine kwa sababu mtaani watu wengi wananiona mimi sio, wananicheka. Hata nikifika sehemu zingine kuna wanaume ambao walikuwa hawana hizo tabia za kutoka na wanaume wenzao, basi walikuwa wananifukuza. Wakati mwingine walikuwa wananipiga kabisa, wakiniambia kwamba wewe ni mwanaume huwezi kukaa kifala, unataka ukae na sisi hapa afu tuonekane wote sisi tunakufanya wewe. Wananibonda wengine, wananipiga kabisa. Ile hali ilikuwa mimi najisikia vibaya sana. Nilikuwa najifeel vibaya kwamba kwa nini mimi nakuwa hivi. Hata wanawake wengine walikuwa wananitenga, wakisema kwamba wewe ni mwanaume, unapokaa na sisi unataka tuonekane sisi tunakuuza wewe kama shoga. Nilianza kujihisi vibaya kwa sababu kina mama wengine nikifika kwa walikuwa wananitenga, kina dada nilipokuwa nafika kwa wengine walikuwa wananitenga, walio wengi. Wanaume ndo hivyo. Yaani ili mimi nikae na mtu inabidi awe ni mtu ambaye kama ni mwanamke awe ni mwanamke ambaye ni kahaba, ama kama ni mwanaume awe ni mwanaume ambaye ni basha. Yaani mwanaume ambaye na yeye anaingilia wanaume wenzake. Nje hapo hamna mwanaume anayetaka kukaa karibu na mimi. Nilijiona kama jamii inanitenga hivi. Sasa kwa jinsi ambavyo ilivyokuwa inanitenga na mwalimu ameongea, yule mkufunzi pale anaongea kwamba inawezekana kubadilika, ni kama kuna hali ya moyoni ilianza kunijia kwamba naweza na mimi nitake kubadilika. Niliwaza na mimi kama nitake kubadilika hivi, lakini nilikuwa sijajua sasa nitafanyaje ili niweze kubadilika. Kweli siku ile sikuongea chochote, japokuwa wakati yule mkufunzi anatuongelesha pale, watu wengi walikuwa macho yao wanatupia kwangu.
Macho yao wote walikuwa wanatupia kwangu. Mimi nilinyamaza siku ile na nilitoka pale nikiwa nimepata kitu. Yule mwalimu alisema kwamba, yule mwalimu daktari yule sasa, alisema kwamba atarudi Jumatano, maana siku ile ilikuwa ni Jumatatu, na atakuwa vile vipindi vinaendeshwa kila baada ya vipindi vya darasani kuanzia saa 9 ile atakuwa anaviendesha Jumatatu na Jumatano kila wiki. Kweli bwana, tukakaa na ile Jumatano akaja tena. Pale mimi sikuhitaji kwenda kule kwa wanawake tena, nilitamani niendelee kubaki na wanaume. Yule mwalimu pamoja na kuongea mambo mengine bado aligusia zile njia. Ilinibidi mimi nianze kumfuata baadaye baada ya kumaliza kipindi ili aweze kunishauri. Nilipokuwa nimekaa naye mahali akiwa anaongea, watu wengi walikuwa wanatuangalia. Nafikiri walikuwa wanahisi kwamba pengine ninataka nitoke naye kimapenzi. Wakawa wanatusema sana, lakini mimi kiukweli nilikuwa nahitaji tiba. Yule mwalimu alinishauri kwamba inawezekana kabisa mimi nikatibiwa na ile hali ikaisha. Lakini niliporudi mtaani kwa shoga zangu nikawa nawaambia kwamba mimi nataka niachane na hizi mambo, walinisuta sana. Akaniambia unaacha hela. Wewe fikiri watu ambao wanakupa hela unapata mpaka 500,000 kwa siku. Wewe unafikiri kwamba ni wapi utapata, ni kazi gani utakuja kuifanya upate hela kama hiyo? Kwa kweli, kwa sababu mimi nilikuwa naishi maisha ya kifahari, nilikuwa sirudii shati au sketi pale shuleni. Kwa sababu mimi kuna muda nilikuwa navaa sketi kabisa ujue. Nilikuwa navaa sketi wananisema, lakini ndio hivyo. Kuna siku nilikuwa navaa sketi kabisa. Na nikivaa suruali navaa suruali zile, yani kama zile zinazovaliwa pamoja na nusu kanzu. Yani nilikuwa mimi kama mwanamke tu kwa kusema. Mimi nilikuwa sirudii nguo, sio ya ndani au ya nje au ya wapi au begi. Mimi nilikuwa niko vizuri. Na kuna wakati mafia wangu yule alikuwa ananileta na gari mpaka pale shuleni. Mpaka nikajifunza na mimi kuendesha gari. Nika muda mwingine nakuja na gari mpaka pale naipaki, naondoka nayo narudi nayo nyumbani baadaye. Wewe, nilikuwa na maisha mazuri bwana. Hapo nishanunua na uwanja wangu. Nina maisha mazuri. Sasa shoga zangu kule kwenye madanguro, jinsi ambavyo walivyokuwa wananiambia kwamba nikiacha hiyo tabia basi swala la upatikanaji wa fedha litakuwa gumu. Nilianza kuwaza maisha ya kuishi bila hela. Nilipokuwa nayawaza yale mambo, basi kila nilipokuwa nikienda shule zile Jumatatu na Jumatano, na yule mkufunzi alipokuwa ananiambia kwamba anataka nianzishie dozi ili niweze kuacha, nilikuwa namwambia ngoja kwanza hiyo dozi nitaanza, kwa sababu nilikuwa napenda kuendelea na ile hali. Tulikaa bana mpaka tunamaliza form 2. Yule mkufunzi akawa ameshakata tamaa. Siku moja tukiwa tushamaliza mitihani yetu ya form 2, yule mkufunzi alikuja mpaka nyumbani kwetu na gari, akaongea na baba, akaongea pale. Baba akamwambia kama ukiweza kusaidia kijana wangu huyu akarudi kwenye hali ya kawaida, mimi nitakupa nyumba. Nitakupa nyumba. Akamuonyesha na picha ya nyumba ambayo alikuwa anataka. Ilikuwa ni nyumba yetu moja ambayo ilikuwa kule mjini. Nyumba nzuri ile, kubwa, ilikuwa mpaka na wapangaji ndani. Akasema atampa kama tu angeweza kunirudisha kwenye hali yangu. Basi yule mkufunzi alikuja akaongea na mimi tena, akaniambia hii ni last chance, kwa sababu yeye anatakiwa ahamishwe kikazi, asiwe pale tena, anahamia mikoani, na anasema kwa jinsi ratiba yake ilivyo, baada ya miaka miwili atahama, ataenda nje ya nchi kufanya kazi. Kwa hivyo akaniambia fursa ipo sasa hivi hapa kipindi hiki ambacho anafuatilia masuala yake ya uhamisho. Nje ya hapo itakuwa ngumu mpaka nipate tena mtu wa kunirudisha katika hali ya wanaume, sio kazi rahisi. Basi bwana, mimi nilimwambia kwamba tutaanza, nikamwambia tutaanza kutumia hizo dozi na hayo mazoezi ambayo anasema atanipa na nini ili niweze kuacha hizo hali. Nikamwambia tutaanza wiki ijayo. Moyoni mwangu pale nilikuwa nimeridhia kabisa, nilikuwa nimeshaamua kwamba mimi naachana na hizo mambo. Kweli bwana, tukakaa ile wiki ikaisha. Ile wiki inayofuata sasa ambapo nilipaswa tuanze dozi, sababu dozi yenyewe alisema kuna dawa lakini kuna mazoezi napaswa niyafanye ili niweze kuachana na zile mambo.
Yule muuguzi bwana alikuwa ameenda kuangalia kituo chake cha kazi huko Kigoma, kituo kipya. Wakati alipokuwa anarudi alipata ajali na hatimaye alifariki dunia. Nilipata zile taarifa na ilipaswa wiki ile ile ndipo tuanze dozi. Niliumia, lakini moyoni mwangu nikajifariji nikasema Mungu atakuwa amekataa. Mungu anapenda mimi hivi nilivyo. Mungu hakutaka nianze kutumia hayo madawa eti niache kuendelea kufanya mambo yangu haya, niwe mtu wa kiume eti sijui wa kiume. Mungu atakuwa hajapenda. Nilifurahi, lakini nilikuwa naumia kidogo, lakini nilipokuwa nakumbuka kwamba Mungu ndo ameamua kwamba yule afariki ili mimi niendelee kubaki kufanywa hivi na wanaume wenzangu, kwa kweli nilikuwa najifariji sana. Pale ndipo ambapo sasa nilikuwa sina uwezo wa kutumia chochote tena mpaka nije nipate mkufunzi mwingine wa kunifanya mimi niachane na masuala ya ushoga. Msikilizaji, tuliingia form 3 nikiwa mimi niko na hali yangu ile ile, kwa sababu yule muuguzi kwa kweli, yule mkufunzi alikuwa ameshafariki na kulikuwa hamna namna tena. Hapo ilikuwa napaswa mimi niende nitafute mtu tena mwingine ili aweze kunipa dozi hiyo na kwenda kumwambia ni kazi. Alafu ukizingatia huku mtaani napo marafiki zangu hawataki niache ile tabia. Marafiki zangu hawataki kabisa, wananiambia niendelee. Niendelee. Lakini huku mtaani kwa watu wengine sasa nje ya wale mashoga zangu ni kwamba nilikuwa napata unyanyasaji mkubwa mno. Nikionekana hata na mtoto fulani wa kiume hivi, katoto kadogo, wananikataza majirani. Nikifika hata kumsalimia mtu ambaye amepata mtoto, kama mtoto wake ni wa kiume, nikimwomba nimshike, anasema hapana, wewe hii ni laana. Ukimshika mtoto wangu atapata malaana kama malaana yako. Jamani, nilikuwa naumia. Lakini nilikuwa napata hela. Pale sasa mimi nikiwa niko form 3, hela zangu ambazo nilizokuwa napata na kusanya, nilianza kujenga nyumba. Nyumba ambayo ilikuwa ni nyumba nzuri, ilikuwa sio kubwa sana, lakini ilikuwa na vyumba vinne, dining, choo ndani kwa ndani, nini kila kitu. Nikaijenga ile nyumba bwana, haikuchukua hata muda mrefu kwa sababu nilikuwa na hela. Ndani ya miezi miwili nyumba ilikuwa imeisha yote. Kapiga mpaka finishing nzuri, nikatengeneza bustani nzuri pale ndani. Bwana wewe, nilikuwa na nyumba nzuri. Pale sasa mwezi uliofuata nikanunua furniture zangu za ndani. Ndani kwangu kukawa kuzuri. Yule mafia wangu sasa akawa akija, anakuja mpaka pale nyumbani kwangu, kuna parking pale. Wewe huwezi amini, baada ya kama miezi mitatu hivi baada ya kumaliza ile nyumba, siku moja ile ambapo ilikuwa ni birthday yangu, mafia wangu bwana alinikabidhi gari kama zawadi yangu ya birthday. Alinikabidhi gari mpya nzuri hiyo. Ilikuwa ni Harrier moja, ilikuwa na rangi kama ya maziwa hivi, ilikuwa ni nzuri ajabu mle ndani, unajua hii za kisasa zile. Akanikabidhi ile gari. Akaniambia kuna vituo vya mafuta ambavyo mimi nitakuwa nalipia mimi, wewe kazi yako ni kufika kujaza mafuta tu. Hey. Nilijiona mfalme mimi, nilikuja kuenjoy sana maisha. Pale sasa ni ukizingatia afu darasani niko vizuri. Nilikuwa hata siendi shule, lakini nikifika shuleni mimi nafaulu. Nilikaa pale nikafika sasa ndo tunaingia form 4 pale nyumbani kwetu, mimi nikawa naenda kwa bahati tu. Form 4 pale. Hapo nina wanaume wengi ajabu. Ninavyojipodoa. Kuna sehemu fulani hivi walikuwa wanajiuza, wadada walikuwa wanajiuza, nakumbuka. Nilikuwa nikifika walikuwa wananifukuza pale. Waniambia hapana, usikukaa hapa. Kwa sababu wanaume wengi wakija pale walikuwa wananichukua mimi, wanawaacha wao japokuwa wao ni wa kike. Yaani msikilizaji, kila marefu yana mapana yake na kila marefu vile vile yana mwisho wake. Baada ya utamu yanakuja mambo mengine ambayo ni machungu sana. Kipindi hicho sasa niko form 4 na malizia malizia, ni kipindi ambapo mimi nilikuwa sasa na tamaa ya kupata mtoto. Nilikuwa natamani sana kupata mtoto.
Lakini nilikuwa sina uwezo. Nilitamani, nilimwambia sana mafia wangu anifanye mimi nipate mtoto, akaniambia wewe huwezi kuzaa kwa staili hii, kwa sababu wewe sio mwanamke, huwezi kuzaa. Lakini mimi nilikuwa natamani sana nipate mtoto. Nilijaribu kwenda mpaka kwa wazee mitaani, lakini waliniambia ili mimi niweze kupata mtoto inabidi nitafute mwanamke nilale naye ndipo nipate mtoto. Nilikuwa sipati sasa ile ladha, nilikuwa sijisikii kulala na mwanamke. Mimi nilikuwa natamani tu mimi ndio nifanywe. Pale ndipo shida nyingi zilipoanza na mimi nikaanza kwenda kutafuta sasa waganga ili waweze kunibadilisha mimi nirudi katika hali yangu ya kiume ili niweze kupata mtoto. Shida ilikuwa ni kwenye kuacha. Kila madaktari niliofika kuongea nao waliniambia kwamba hilo jambo linawezekana, ni swala la mazoezi na dawa, na lazima nikasafishwe, nitiwe bomba katika sehemu zangu za kutolea haja kubwa nisafishwe. Lakini pia vile vile kuna dawa za kutumia, kuna mazoezi ya kufanya ili hatimaye niweze kurudi katika hali yangu ya kawaida, na hapo ndipo naweza kupata mtoto. Lakini hapo nikiwa kama mwanaume. Changamoto kubwa ambayo niliyokuwa naipata ni kwenye kuacha, kwa sababu aliniambia lazima niache hizo tabia za kuingiliwa na wanaume wenzangu. Nikishaacha ndipo inawezekana kubadilika. Changamoto hiyo kwa kweli ilinisumbua muda mrefu, nilishindwa kuacha. Walikuwa wakianza kunipa dozi, mara mazoezi nikianza kuyafanya hapo mbele, nikirudi wananiambia umeharibu kwa sababu tayari unaonyesha umeshaingiliwa, kwa hiyo umeharibika tena. Nilifikia kipindi nikakata tamaa kabisa. Nikasema hapa mimi sasa siwezi. Sitaki mtoto, sitaki nini. Maisha yangu haya yanatosha, na gari na nini, hela inaingia kila siku. Wanaume nikilala nao, mimi nilikuwa naitwa mpaka kwenye mahoteli makubwa. Naenda nalala na wanaume wenzangu huko. Wananifanya na mwenzenu ndo na enjoy. Bana, ikafika sasa kipindi ambapo sasa yale mambo yote naona kama si kitu. Natamani mtoto, kila sehemu ninapofika nabaguliwa, kwa wanaume nabaguliwa, kwa wanawake wanaojielewa nabaguliwa. Hii hali inaniumiza mpaka leo hapa ninapozungumza. Lakini kumbukumbu zangu nakumbuka kwamba aliyeanza kuniharibu hivi ni kaka yangu. Kaka huyu ndiye ambaye ameniharibu. Kumbe hili jambo ni baya. Kwa kweli kwa sasa hivi hata mimi najichukia na hali yangu hii. Najichukia mno. Kwa hivyo najua kwamba hata watu hawanijui kwa jina la Malan tena. Mimi nilibadilisha jina nikajiita Miriam, ili mradi tu nielekee huko kwa wanawake. Lakini sasa hivi hata mimi hapa nilipo najichukia kwa sababu jamii inanitenga. Napata mateso, naumia sana na mateso haya. Lakini walionifanyia hivi, aliyenifanya hivi ni kaka yangu. Kwa kweli hapa nilipo natamani nipate mwana saikolojia mzuri aweze kunibadilisha, niweze kubadilika na mimi kama itawezekana niweze kurudi kwa mwanaume halisi kama wanaume wengine. Lakini mimi naumia sana watu wanavyonitenga, na kati hata mimi sikupenda kwa hivi nilivyo. Kwa kweli kama unaweza kunisaidia, toa comment yako hapa chini. Uweze kunisaidia, mimi nitapitia comment hapa. Namna gani naweza kusaidika na mimi nikarudi kwa mwanaume halisi, niachane na hizi tabia. Lakini pia mniombee, waambieni jamii iache kunitenga. Kweli naingiliwa na hata sasa hivi mimi kwa kweli bado ndo kazi yangu naifanya. Lakini watu wananiita we shoga, sijui nini. Mimi bado kwa kweli nafanya mapenzi ya jinsia moja mpaka leo. Lakini nachukia na naumia jinsi ambavyo jamii inavyonitenga. Natamani nirudi katika hali yangu nzuri. Kama wewe ni daktari, kama wewe ni mganga wa dawa za asili, kama wewe una ndugu yako ambaye anaweza kufanya hivyo, naomba utoe comment hapo chini, mimi nitapitia nisome ili nijue ni namna gani naweza nikarudi kwa mwanaume halisi. Naumia sana kwa sababu nakumbuka nimepoteza rafiki zangu ambao walikuja kupata matatizo ya utumbo, utumbo mkubwa ulikuwa umeoza. Sitamsahau rafiki yangu Jackie. Sitamsahau rafiki yangu Buda. Sitamsahau rafiki yangu Karen. Sitamsahau Karimu aliyekuwa anatoka Zanzibar. Hao wote ni rafiki zangu.
Oh, nimemkumbuka na Geoffrey. Hawa wote ni rafiki zangu wa kiume ambao niliwapoteza kwa sababu ya michezo hii ya ushoga. Wengi matatizo yao walikuwa wanapata saratani ya utumbo mpana, wengine mara utumbo sio umeoza. Wote walifariki kwa sababu hizo hizo za kufanya mapenzi ya jinsia moja. Hata hapa nilipo mimi na mimi nahofia itakuja kutokea hivyo, na jamii inanitenga. Nipo katika wakati mgumu ndugu zangu. Haijalishi uko wapi, uko Kenya, Tanzania, Uganda, Marekani, naomba tu unisaidie na mimi niweze kubaki kuwa mwanaume halisi. Nimechoka, nimechoka kutengwa na jamii kama mtu ambaye anafanya mapenzi ya jinsia moja. Naomba unisaidie. Toa comment yako hapo. Na mimi natamani kuwa mwanaume na mimi niwe na demu wangu, sio mimi kufanywa demu kila siku. Bye, mimi kwangu ni hayo. Kama una jambo la kunisaidia, andika kwenye comment hapo. Bye bye. Na msikilizaji bwana wa makala simulizi, hiyo ndio sehemu ya mwisho kabisa ya simulizi yetu hii ambayo inakwenda kwa jina la Aliniharibu Kaka Yangu. Mtu huyu ambaye anapata matatizo ya aina hii, hebu angalia namna ya kumsaidia kama unaijua. Toa comment yako hapo ili aweze kujifunza. Lakini vile vile kwa wazazi pia na walezi, mnaishije na watoto? Kule watoto ambapo wanapokwenda kulala wanalalaje? Nini kinaendelea? Ni vyema unapoona mabadiliko yoyote ya mtoto wako, awe wa kike au wa kiume, hebu jaribu kuyafuatilia haya mambo ili uweze kujua ni kitu gani kinaendelea kwa mtoto wako. Kwa sasa hivi ni kipindi ambapo watoto wa kiume wanapaswa kuangaliwa sana kuliko hata watoto wa kike. Wanapaswa kuwekwa katika hali ya ukaribu sana ili uweze kuepusha na mambo mbalimbali. Unaweza ukamkuta kijana wako mdogo analala na watu wakubwa, sijui mjomba, sijui nani. Hebu kuwa makini, angalia ni nini, fuatilia ni nini kinaendelea wanapokuwa wawili. Mwisho wa siku isije ikatokea kama iliyotokea kwa Malan. Malan mpaka leo hii anatamani sana abadilike na yeye wa kiume, lakini ndio hivyo, ameshaharibiwa. Sasa hivi ni shoga, anaingiliwa na wanaume wenzake. Wazazi, walezi na kila mmoja wetu, hebu angalia mazingira ambayo mtu unayemlea namna ambavyo anaishi na watu wengine. Tusije tukaendelea kuzalisha mashoga wengine. Basi hilo ni jukumu la wazazi na walezi na kila mmoja wetu. Lakini kwa upande wa Malan, hali yake ndiyo imeshakuwa hivyo. Lakini kama una namna unaweza kumrudisha asiwe shoga, basi toa comment hapo chini ili aweze kusaidika, kwa sababu atapitia comment na yeye atajua ni namna gani anaweza akaachana na hizo tabia za ushoga. Yeye analalamika kwamba jamii inamtenga, lakini hata mimi nasema itaendelea kumtenga hivyo hivyo. Hakuna namna tunaweza tukakubali kukaa na watu wenye tabia mbaya. La msingi kabisa, wewe msaidie ili asiendelee kutengwa, basi ajirudi, arudi kwenye grupu, awe mwanaume halisi. Hata hivyo, anasema ni kazi ngumu sana kwa sababu uume ni mtamu kweli kweli. Msaidie kwenye comment hapo chini. Msikilizaji, ndio mwisho bwana wa simulizi hiyo bwana. Na hayo yalikuwa ni maoni ya BHB wa makala simulizi. Hebu na yeye anakushauri BHB, na kushauri sana. Toa namna, toa njia ambayo Malan anaweza karudi katika hali yake ya kawaida. Bye bye, tukutane katika simulizi inayofuata.